Kwamba amekufa fulani. Hey, kwa kweli jamani, tuko kwenye foleni, lakini unaiona foleni yako iko mbali. Yaani wengine ndio wako karibu. Ndio maana nashangaa hata mtu aliye hospitali amewekewa dripu, anajua tu kabisa ni kitambo nitarudi. Anaona kabisa wa kitanda cha pili wanasema tayari amekufa. Nimekuja ili nishangae wanaokufa. Anajua yeye atarudi. Yaani hawazi kwamba ipo siku atakufa. Yaani hilo wazo liko mbali. Kama watu wangejua wanatembea na kifo karibu, kuna vitu wanavyovifanya leo wasingefanya. Unajua kwa nini wanafanya? Kwa sababu anajua kifo kiko mbali. Ndio maana hata mipango tulionayo ni mipango ya miaka. Unakuta babu wa miaka 70 anasema na mpango hapo mbele nitajenga nyumba niweke na maduka. Unamuuliza sasa hivi na miaka mingapi? Anasema sio mingi sana, niko kwenye 80 hivi. Anawaza. Kuna bibi mmoja alipata PhD akiwa na miaka 90. Hasa unamuuliza bibi, yaani unakomaa na wewe unasoma mpaka upate PhD? Anasema unaenda kuitumia wapi? Kwa sababu hata hakuna chuo kinaweza kumuita kafundishe. Lakini yeye anaona hawamwiti kwa kuwa wana wivu, ila yeye anaweza. Unajua akili siku zote huwa haikubali kama umechoka. Akili siku zote inasema wewe uko vile vile. Ndio maana unakuta tu wengine tuzee kabisa kamekongoroka, lakini akipita msichana utachangana kenyewe kanageuka. Unamuuliza babu, unamwangalia unasikia hey, Mungu ameumba. Yaani ana miaka 70, akili haikubali kama amezeeka. Akili haikubali kwamba wewe sasa umeshachoka, hakubali. Bado hata kabinti kanamwambia shikamoo, anasema shikamoo baba yako, unanizesha nini? Yaani hawezi kukubali kwa sababu akili ya mwanadamu imekaa kwenye mwili unaobadilika, ila yenyewe iko vile vile. Hujawahi kumwona bibi mzee kabisa na yeye anasema na mimi nikanyosha nywele. We bibi, yaani hapo ulipo anasema na mimi nipendeze. Yaani akili haikubali kwamba amezeeka. Akili haikubali. Mwangalie jirani yako, mwambie umri umeenda, sijui kama akili yako imekuambia. Yaani kuna watu akili yake haikubali, akili imekaa kwenye mwili unaobadilika ila yenyewe haibadiliki. Hujaona mzee wa miaka 80 na wakabinti ka miaka 20. Yaani anagombania na vijana, anasema naua mtu hapa, naua mtu hapa. Hasa wewe ujana wako wote ulicheza na akina bibi mpaka hujacheza na dada zetu. Sasa sisi tutatafuta kina nani? Vijana wa sasa wawapate wa wapi wakati vijana wanagombea na wazee? Kwa nini? Wana wazee ambao akili hazikubali kama wamezeeka. Amen. Unakuta kama mtu kazee kanagombea shamba na kijana. Shamba langu utalima, shamba langu. Akili haikubali. Atafikiri, yani anafikiri ni wa kuishi miaka na miaka. Hajui kama anakwenda na kufa. Wenye akili punga mikono. Akili yako inakwambiaje? Akili na goma. Waulize wachungaji, ikifika wakati wa kustaafu, akili nakataa, wanamwambia mwaka kesho na staafu, anasema nani? Hii ni kuoneana kabisa. Anasema na miaka mingapi? Anasema nitakuwa nilikosea. Kapumzike, anasema hamuna, mwangalau niongeze miwili. Akili haikubali. Akili inatupa shida kwa sababu imekaa kwenye mwili unaochakaa, lakini ya yenyewe ni nzima. Ndio maana unakuta mtu amekongoroka, anataka kupigana na kijana, anasema sogea, sogea. Anatupa ngumi, anaenda kuangukia kule kule, anasema subiri nisimame. Kwa sababu akili inasema nakukamata na kukunja kunja na, lakini mwili unagoma, miguu inakataa, makongoro yamekataa, hayawezi hata kunyoka, yamegoma, lakini akili bado haikubali. Kama Umekaa karibu na mzee, mwambie mzee, hata kama akili inakudanganya umezeeka. Mwambie ukichukia ni akili yako inayochukia, lakini kiukweli hata mwili wako unauona. Kwani wewe mwili uone mashavu yanakongoroka, kila kitu kimekongoroka, paka center body imekatika, unasimamia fimbo, alafu bado hujui akili na kuambia bado uko sawa. Akili. Amen. Wewe unaona wakati wa matunda wa maembe, unakuta mzee huyo naye anaparamia mti. Yaani anasema enzi zangu mimi hapa hapa naweza. Wewe mzee, utakuja kutuletea matatizo wewe. Subiri wajukuu wakakuchumia maembe, na yeye anaenda na ngazi, maparachichi, ni chume, vitu gani? Akili huwa haikubali. Utasikia mnafikiri mimi nimezeeka sana, mnafikiri mimi nimezeeka sana. Maana akili inakataa. Amen. Wewe unaona ni kijana miaka inaenda, unamuuliza utaoa lini? Anasema wapi, subiri kidogo, ndio najipanga. Akili inasema wewe bado ni kijana. Unaenda miaka 30, 35, unakaribia 40, bado nafikiri kijana. Utakuja kusukua sasa lini? Alafu kizaa watoto, yani babu asomesha watoto shule. Wanasema mkutano wa wazazi waje, unaenda wewe. Anasema babu, tunisema wa wazazi, na mimi na mtoto wangu. Kwa nini amezaa wakati amekuwa mzee? Akili namwambia bado, akili namwambia huko mbele, akili namwambia muda wako bado. Akili ndio inayotudanganya. Ndio maana Mungu aliweka jua liwe linatusaidia kukadiria muda. Hebu imagine kama kusingekuwa na jua. Sasa angalau jua ndio limetoka. He, kumekucha. He, saa 2, he, saa 6, he, kumekwenda. He, yani angalau vitu saidie. Hasa na wewe akili yako ikikudanganya, angalia mwili wako. Zamani ulikuwa unapaka mafuta kidogo unang'aa. Siku hizi unakomba utafikiri unataka kupaka kwenye grisi ya baisikeli. Bado miguu haitakati, sura ing'ai. Hiyo ni taarifa ya kwamba sasa mwili umeanza kuchakaa. Ndio maana hata wakikupa chai unahisi haijakolea. Mdomo umeanza kukataa. Umetest test, umeshachoka. Unaanza hamjaweka sukari. We hii moza, sioni sawa sawa. Mdomo umekataa. Wakiweka chumvi unasema haijakolea. Mashavu yameshachoka kuonja chumvi. Umeshaanza sasa kwenda, umri unaenda, kifo unakikaribia. Sasa nasema mahubiri ambayo watu wengi hawataki kuyasikia. Leo nikushitue. Amen. Wewe nisikie we binti ambaye akili nakwambia we bado msichana, we bado msichana. Unaenda, uliozaliwa nao wana watoto, wanaenda shule, we bado na mimi bado msichana. Ushituki? Vijana wanakutafuta, huyu hawezi anistahili. Unanusa nusa kama paka. Subiri, utafika wakati ambao wewe utawatafuta, lakini watasema tuende wapi na wewe bibi? Hatuuzagi ugoro sisi hapa. Maana tayari umeshakuwa mzee. Leo hii akili nakwambia binti bado na muda. Bado na muda. Saruni zinakudanganya, karoti zinakudanganya, unavaa na nywele za Kichina zinakudanganya. Hapana, umri unakwenda, akili zikudanganye. Muda wa kuolewa ukifika, olewa, zaa, nenda. Amen. Walisha kudanganya tu, wewe ni mzuri, mzuri. Kwa hiyo mimi nataka mwanaume wa kunioa awe. Wewe hivyo vigezo unavyo. Unataka mwenye hela. Sasa kama wewe unazo, si umsaidie yeye? Wewe mwenyewe pesa ya kusuka mpaka wachune wanaume, pesa za mafuta mpaka wachune mazezeta, pesa si za nini mpaka, alafu ndo unatafuta wenye hela. Wewe unazo? Humuulize hata mama yako wakati anaolewa. Aliolewa na baba yako akiwa choka mbaya, kanda mbili, moja ya kijani, nyingine ya bluu. Alijua huko mbele maisha yatakaa sawa. Leo wameendelea, wamejenga, wamewazaa, maisha yanaendelea. Saa nyingine tunaanza mahali pagumu, alafu mwisho wa safari Mungu anatoa njia.